Ya kusoma neno. Bwana wa milele, Mungu mwenye nguvu, wewe ndiye peke yako unastahili kuabudiwa, maana hapana Mungu mwingine katika nchi wala katika mbingu wa kufanana na wewe, isipokuwa wewe peke yako, ambaye katika wewe vitu vyote vimekuwepo, na katika wewe tunaona siku hii ya leo mwanga wa macho yetu tumeweza kuyaona mambo ambayo Mungu umetukirimia ndani yake Kristo, ndani yake Masia. Asante kwa upendo huu mkubwa uliotukirimia. Asante pia kwa ajili ya wokovu, msamaha wa dhambi na uponyaji wa mwili na uzima wa milele. Asante maana umemwekea kila mmoja hakika kuiona furaha na wokovu katika maisha yake. Hujawahi kutuacha, hujawahi kutupungukia, wala hautaweza kutuacha, maana umeshikamana pamoja nasi, na waishi ndani yetu, nasi tunaishi ndani yako, na tunaenenda katika wewe, na tunafanya mambo yote katika wewe. Asante kwa sababu ya somo tunaenda kulisikia majira haya tena ya asubuhi. Tunaomba vipawa vyako vya usikivu uwezapo kuweka maarifa ndani ya mtu na kuweza kuweka hekima katika uelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wote tuseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hebu tufungue Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 mstari wake wa 9. Wakorintho wa kwanza, Biblia inasema, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Narudia tena mstari wa 9. Kwa maana twafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini iwapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nataka niseme nini? Jambo ambalo la msingi sana naloliona na moyo wangu unakerwa sana, na moyo wangu haupati amani, ni kuhusu kitu kinaitwa unabii. Ikiwa tutaelewa sura ya unabii maana yake nini? Kwanza, unabii ni habari iliyonenwa. Unabii ni habari iliyonenwa, imenenwa kwa vinywa vya watumishi wa Mungu waliotiwa mafuta, na unabii ule ukawekwa katika maandiko. Ule unabii haubatiliki. Amen. Unabii wa namna ile haubadiliki. Unabii huo hata ukiombewa kwa maombi ubadilike, hauwezi badilika. Hauwezi kubadilika. Bwana asifiwe. Lakini nabii zingine zote zikinenwa baada ya kile kilichoandikwa, hata kama aliyenena ni mpako mafuta, hata kama aliyenena ni nabii mkuu, unaweza badilika. Tunaenda sawa, watu wa Mungu? Naomba unisikilize vizuri, sema amen, amen. Haleluya. Unabii ni neno lolote Mungu aliyompa mtu wake akalisema kwa habari ya mambo yatakayokuja, ndio unaitwa unabii. Na kwenye huo unabii Mungu huwatumia watu wanene kwa niaba yake kwa kuyafunua mambo yatakayotokea. Mungu. Lakini wakati huo huo kuna manabii wanaoitwa manabii pia sio wa Mungu. Biblia inasema tu ni manabii wa uongo. Aidha ni mtu amejitungia habari, amen, kwa habari ya mambo anayotaka yasikike kwamba yatakuja kwa kuwa yeye amesema, au kwa kuwa anajiita yeye ni mtumishi wa Mungu, au kwa kuwa anajiita yeye ni nabii. Inawezekana sio yeye tu anaongea, inaweza kuwa ni roho nyingine inaongea. Amen. Haleluya. Inawezekana ni roho Nyingine kwa lugha ya kwamba anaweza kawa anaongea ni nyoka, maana nyoka alishawahi kuongea kwenye maandiko, akaongea na mwanamke. Haleluya. Inawezekana ni miungu mingine inaongea. Haleluya. Inawezekana ni malaika wanaongea, vyovyote. Bwana asifiwe. Lakini kile kilichoshikwa kwenye kinywa cha nabii kikahifadhiwa kwenye maandiko. Naomba mnisikilize tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichonenwa kwenye maandiko Agano la Kale, maandiko Agano Jipya, mnisikilize vizuri. Hakuna anayeweza kupinga akabadilisha kilichonenwa kisitokee. Tunaenda sawa eh? Piga makelele, sema amen. Hakuna anayeweza kuombea kuzuia huo unabii, kupinga huo unabii usitimie. Amna. Ikiwa tu imeingia kwenye maandiko. Maandiko ni nini? Haleluya. Mnanisikiliza eh? Bwana asifiwe. Maandiko ni nini? Naomba nigeuziwe speaker maana napata shida. Zinaangalia nyuma yangu, mimi hapa sipati. Yeah, nigeuzie hiyo na hii ziniangalie. Mimi sio mwimbaji, mimi hapa ni mhubiri. Haleluya. Sema amen. Maandiko ni nini? Maneno ya Mungu yaliyonenwa kwa vinywa vya mitume na manabii kuanzia Agano la Kale, Agano Jipya. Hapo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza hii pembeni kidogo. Yes, hapo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Yakishakuwa yamenenwa, yakaekwa kwenye maandiko, yanaitwa pumzi ya Mungu. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Kila neno lenye pumzi ya Mungu limeshakuwa ni neno lenye pumzi ya Mungu. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu saa hiyo linaitwa li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili. Ikifika hapo, hakuna anayeweza kubadilisha. Kama manabii wengine wanasema maandiko haya yamebadilishwa badilishwa, au watu wanadanganya washirika wao, wanadanganya Wakristo wao, waumini wao, watu wa dini zao. Tena neno la Mungu limethibitishwa, limehakikishwa mara saba katika tanuri la moto na likapimwa kwamba linafaa kwa ajili ya kuhubiri, kufundisha, kuonya, kukemea na kukaripia. Sema amen. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo likishafika kuwa liko kwenye andiko, mambo mengine yote watabadilisha. Ukweli haubadiliki. Kilichonenwa kutimia kitatimia. Kilichonenwa kwa habari ya kufanikiwa kitafanikiwa. Kilichonenwa kwa sababu ya hukumu, hukumu itatokea. Kilichonenwa kwa sababu ya uzima wa milele, uzima wa milele utatokea. Kilichonenwa kwa sababu ya afya, lazima utapata afya. Kilichonenwa kwa ajili ya mafanikio ya kazi, lazima utafanikiwa, kwa sababu imenenwa, imenenwa, imenenwa. Kuna pumzi ya Mungu mle ndani, kuna uwezo wa Mungu mle ndani, kuna nguvu ya Mungu mle ndani. Anayetaka kubadilisha atabadilika yeye. Haleluya. Yeye ndiye atakayeshindwa na akatoka kwenye eneo la kweli. Sasa, haleluya, tukisema unabii ni eneo la Mungu kufunua kitu fulani nyakati zijazo. Ndio maana unabii. Mungu akiwa amesema kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, hicho kitu lazima kitatokea by any means, na kitatokea kwa wakati ulioamriwa. Basi, haleluya, kitalazimika.
Hakitapoteza muda, hakitachelewa. Kila kitu kimewekwa kwa wakati wake kutimia. Kwa hiyo aliyetengeneza wakati ni Mungu. Amen. Akaweka maneno yake kwenye wakati ni Mungu, ili kila wakati wa jambo lilokusudiwa litokee, litatokea. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Nasikitishwa sana na watu wanaoweza kupinga kilichonenwa kwenye maandiko kwamba hakina nguvu tena kutokea. Namba moja, ilinenwa Yesu atakuja, au niseme Masia, haleluya, atazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, atakulia Nazareti, atakuja Yerusalemu, atakufa, siku ya tatu atafufuka. Hata wapinge, huo unabii ulitimia. Sema amen. Alizaliwa Bethlehem, alifia Jerusalem, alizikwa Jerusalem, alifufuka Jerusalem, na alipaa pale pale Jerusalem. Iliandikwa ikatimia. Haleluya. Na vile vingine vyote vilivyonenwa kuhusu kanisa, kuhusu mataifa, kuhusu Wayahudi katika kuamini, katika kumpokea Yesu, vyote vilivyonenwa kwenye Agano la Kale vimetimia. Haleluya. Inaenda unabii hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Sasa moja ya sifa ya kanisa la kweli, haleluya, waliokombolewa, waliosamehewa, waliotakaswa kwa damu, wakapewa na Roho ndani yao, Roho Mtakatifu. Amen. Watu hao wamekusudiwa, wamewekwa ili wafurahie, wayatambue mambo ya unabii yanapotokea, wayajue, wayafurahie na kujua ya kwamba aliyezungumza ni Mungu aliye ndani yao na hakuna anayeweza kupinga. Na sasa kanisa lina haki ya kujua. Sema amen. Lina haki ya kujua. Ila nimesema pale mwanzo, kuna manabii tulioko duniani leo. Wengine ni wanaitwa manabii wakuu, sijui kama ni wakubwa kweli. Haleluya. Sema amen, amen. Kuna manabii wengine wanaitwa manabii wa kizazi cha mwisho, sijajua kama ni wa kweli, lakini ni manabii. Kuna wengine wanaitwa manabii wa uongo, sijajua kama wapo wa aina hiyo pia, labda wapo kwenye kizazi chetu, lakini wapo kama maandiko yamesema. Amen. Haleluya. Tunaweza tukanena, tukatabiri, tunaweza kabisa. Lakini kile kilichonenwa au kilichotabiriwa na kizazi hichi haina maana kwamba vyote ni Mungu amesema. Kwa hiyo basi, kama vimenenwa vinaweza vikatokea au visitokee. Kwao hakuna garantii. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa mfano, nakuja kwenye neno moja, mawili, matatu. Haleluya. Mtu anakuja kwako anakuambia nimeota ndoto, nimeota ndoto, Bwana amenifunulia nikuambie unapata ajali. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Nimeona kaburi lako, unakufa. Inawezekana kweli ameota, sio uongo. Amen. Inawezekana kweli ameoteshwa ndoto au ameona maono. That is true. Ameona na akaambiwa kwenye ndoto na maono yake akwambie. Tunaenda sawa eh? Akakwambia na akaona kabisa mzigo wake umetua, amekwambia. Hayo maono, hiyo ndoto ni kweli ameona, lakini swali, kama ameona na kama ameambiwa, je, ni lazima itimie au sio lazima? Mimi naweza kukwambia sio lazima, kwa sababu muota ndoto ni wewe, muona maono ni wewe. Tunaenda sawa eh?
Na mwingine anakuja kukwambia aliyoota yeye. Sasa mimi nasema hivi, kama mimi ni Mkristo naweza nikasema no, siwezi pata ajali, siwezi kufa unavyosema, maana na mimi pia nina roho wa Mungu ndani yangu, anaweza kazuia hayo. Piga kelele, sema amen, amen. Kwa nini? Kwa sababu roho aliye ndani yangu katika Kristo Yesu ndiye roho aliyekuja ili kunithibitishia agano la baraka, agano la afya, agano la amani nililopewa na Kristo Yesu. Kwa hiyo unabii na ndoto zao kwa mabaya unaweza ukayabatilisha, kwa mambo yoyote maovu unaweza ukasema no na hayatokei. Kwa hiyo naomba nikusaidie hivi, mtu yoyote asikutishe na maono yake, asikutishe na ndoto, asikutishe na unabii wake. Sawa sawa, eh? Sema na mimi amina, amina. Sema kwa, mwambie jirani yako usinitishe na ndoto zako. Mwangalie, mwangalie, mwambie tena na maono yako na sauti uliyosikia. Haleluya. Kila kilicho cha watu wanachokisema juu yako kisikusumbue. Halo. Ni kweli ameona, ni kweli amesikia, ni kweli katumwa kwako. Sasa hata kama ametumwa, naomba nisikilizeni vizuri. Amekwambia ametumwa na Mungu. Mnanielewa eh? Usiogope. Kwanza maandiko yanatuambia tunaruhusu, na maandiko yanatuambia tunaruhusa ya kuhukumu kila unabii. Kuhukumu au kuupima. Kuhukumu au kuupima. Tunaupima na tunahukumu kwa mujibu wa maandiko. Full stop. Kila unabii na kila neno lolote la kunenewa likiwa limetoka kwa mchungaji, limetoka kwa nabii, limetoka kwa mwinjilisti, limetoka kwa mtume, limetoka kwa mpaka mafuta, limetoka kwa nabii mkuu, kama limetoka kinywani mwake likaja kwako, unaruhusiwa kupima kwa mujibu wa maandiko na kuhukumu kwa mujibu wa maandiko. Na ukishapima ukakuta umepungua kimaandiko, sema amen, amen. Haleluya. Piga kelele, sema ninaupima na ninahukumu na maandiko. Maandiko yanasema mimi nitakuwa upande wako, nami nitakupigania, sitakuacha, sitakupungukia, nitakulinda. Aliyenipa Baba hakuna wa kuninyang'anya, wala mwovu hawezi kumchukua mkononi mwangu. Mtu mwingine akakwambia nimekuona maadui zako wanaenda kukuangamiza na kukushambulia, ninahukumu, sema no. Sema hawana nguvu tena. Haleluya. Jamani, nimeona Wakristo wameshikwa na roho za uoga wanaposikia mtu fulani amemnenea habari mbaya. Anakuambia usicheze na mimi, nimetiwa mafuta, nimepewa na Mungu unabii nikwambie, na lazima utokee. Wewe tabiri tu, wewe endelea kunena, lakini naweza kukwambia hivi, naweza mimi pia nikauchukua ule unabii ule ule uliotaka uje kwangu nikarudisha kwako, kwa sababu kwangu ninajua maandiko, ninalijua neno la Mungu, ninahukumu maandiko, ninahukumu hayo unayoyasema, naweza kaileta kwako. Sema amen, amen. Mtu asikunyang'anye amani. Halo. Sijui kama naeleweka hapa. Ninajua vitisho kwa wasiojua maandiko. Sasa nakufungua leo. Sema amen, amen. Mwangalie jirani yako, mwambie amka kuanzia sasa. Haleluya. Wakikuambia maneno mabaya, wakikukusudia upate shida. Mtu mmoja akamwambia mtu mmoja katika kanisa lake, wewe utakufa maskini, maana sijawahi kuona umeleta sadaka mkononi mwangu. Halo. Kwani lazima umaskini au utajiri nipate kwenye mikono yako kwa sadaka? Utajiri niliopewa haupo kwenye sadaka yangu, upo kwenye maandiko katika Kristo Yesu aliyefanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Kwenye eneo hilo ninapinga roho yoyote inayonitamkia mimi kuwa maskini.
Haleluya. Hebu sema mimi ni tajiri. Wapende wasipende, wapambane na mimi. Fedha ni lazima nizishike, mali lazima nizishike, afya lazima niwe nayo, uzima lazima niwe nao, ushindi ni sehemu ya maisha yangu, kufanikiwa ni sehemu yangu. Haleluya. Sasa ogopa mtu anayekwambia nimeonyeshwa juu yako. Mwangalie vizuri, usimruhusu atoke mbele yako vizuri. Tunaenda sawa sawa. Kama alivyo jasiri kukuangalia, na wewe uwe jasiri kumwangalia. Sema amen, amen. Anakuja Daudi mtoto mdogo wa miaka 16, ameshika jiwe, ameliweka kwenye kombeo. Anakuja mtu mkubwa anaitwa Goliath, aliyetisha makutano makubwa ya jeshi la Israeli, akiwaambia Israeli, na awepo mtu wa kupigana nami, na atakayenishinda basi atatutawala. Na akisimama Goliath, Israeli wanakimbia. Kukawa hakuna mbeba silaha, hakuna shujaa, hakuna aliye hodari wa kusimama na kupigana na Goliath. Daudi mtoto mdogo akatoka akaingia kwenye uwanja wa vita, hajabeba silaha, hajabeba chochote, anasema nimekuja kwako kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye wewe unamtukana. Daudi akachukua jina la Mungu akaliingiza kwenye jiwe, akaenda kwa adui anayetumia maneno kuwafanya Israeli wawe waoga wakipigwa kila siku na kuonewa. Na mimi nakwambia tunaenda mbele zao wanaosimama kinyume na sisi, hatutawakimbia, hatutawaogopa. Anayekutabiria mabaya, anaenda kwa waganga, anaenda kwa wachawi, anayesimama kwa lelo lolote ya kwamba hautaenda mbali, huyo kiumbe hayupo. Piga kelele, sema amen. Hayupo, simuoni. Awe ametiwa mafuta, awe ni mafuta ya aina gani, hainijalishi. Ninajua tu ni maandiko yameniambia niko pamoja, sintakuacha wala kukupungukia. Haleluya. Kuna viumbe huku duniani, nyie Wakristo nyie hamjui. Kuna viumbe huku duniani waliovuviwa midomo michafu, waliovuviwa midomo ya kuwatabiria wengine mabaya, wasiotamani kuona maendeleo yako, wasiotamani kuona kesho yako ni nzuri. Wanawaza wao ndio wameshika hatima ya maisha yako. Mwangalie jirani yako, mwambie hatima yangu iko ndani ya Kristo. Sema, mwambie jirani, mwambie unabii wangu umeshatimia. Alishakuja Kristo kwa ajili yangu, alishaniweka huru mbali na mabaya, alishanikomboa ndani ya mateso yote, alishanitoa kwenye laana, na hakuna wa kunilaani tena. Shika maneno yangu haya. Haleluya. Haleluya. Atakwambia nilimwambia fulani atakufa na akafa. Atakwambia hivi, niliongea rais fulani atashinda na akashinda. Sawa sawa, eh? Atakupa shuhuda za watu waliowatabiria, alafu anakujengea sura ya wewe lazima mtegemee akusemee neno. Weka mkono kifuani, sema neno lake linakaa ndani yangu, nami naishi ndani ya neno, ninatembea ndani ya hili neno, ninayaweza mambo yote. Ameniinua juu na hakuna wa kunishusha. Vita sio vyangu, vita ni vya Bwana. Atakayesimama kinyume na mimi, Bwana atashindana naye. Amen. Haleluya. Hebu sema nabadilisha maneno yote mabaya walioyanena wanadamu wenye asili ya binadamu, waliozaliwa na mwanamke, walio warohoni, wenye kuvaa viungo vya mwanadamu, maumbo ya wanadamu, wakafanana na wanadamu, wakanyanyua midomo yao wakasema mabaya Juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu. Na naongea tena juu ya wale walio wa rohoni, wajajidhihirisha bado, lakini wametumika kunitesa. Kuanzia leo mabaya yawarudie wao, mabaya yawarudie wao, walioyanena yawapate wao, walionizuilia mafanikio wateseke wao, kwa jina. Usiogope binadamu yoyote, awe ni maajenti wa shetani, awe ni kiumbe chochote kinachojiita mpako wa mafuta. Hamtanisikiliza vizuri kwa sababu mnajua mheshimu mpako wa mafuta wa Bwana, najuaje amepakwa au ni adui yangu? Akiwa amepakwa amnene Kristo, nitajua. Tunaenda sawa sawa. Amuinue nani? Akimuinua nani? Sio ajiinue yeye. Sio ajiinue, amuinue, nimuone Kristo. Najua huyu ni mwenyewe, lakini anajiinua yeye, anajitangaza yeye, ni picha yake tukaiwekee mikono tufanikiwe, ni kiatu chake tukinunue tufanikiwe. No. Piga kelele, sema haiwezi kuwa hiyo. Sema ninacho kiatu nilichovalishwa tayari, miguu ya utayari katika kuipeleka habari njema. Ndani ya habari njema hiyo mimi ni mshindi. Lazima tubadilishe mambo mengine. Sema amen, amen. Lakini yako yaliyoandikwa kwenye maandiko ya Agano la Kale, yaliyodhihirishwa yakathibitishwa katika Kristo Yesu, yakatimia kule, na mengine Yesu akayazuia, maana hayana nafasi kwenye Agano Jipya, kwa sababu yeye ndiye agano, yeye ndiye neno, yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega. Aliyoyaona hayafai kwa ajili yako aliyazuia. Alipoyaona magonjwa Agano la Kale, sitatia tena magonjwa, akayazuia hayo magonjwa. Alipoyaona umaskini akazuia umaskini. Na mimi nasema hivi, aliyoyazuia Yesu hakuna anayeweza kuyainua tena yakaja kinyume na mimi. Hakuna anayeweza akashindana na baraka nilizopewa. Hakuna anayeweza akazuia nisiishi duniani. Sema amen. Nataka nikuone una maisha. Nikuone una maisha. Hebu sema maisha. Maisha sio ya mateso. Maisha sio ya kunyanyaswa. Maisha sio ya umaskini. Maisha sio ya magonjwa. Nione ukiamka asubuhi, unatoka kwenye mlango wako, una nguvu za kutembea, una mikono iliyo na nguvu ya kushika, ya kumiliki milango ya uchumi. Na wanaojipanga kinyume na wewe wakavunja mayai barabarani, wao ndio watakaovunjika barabarani. Waliovunja nazi barabarani, wao ndio watakaovunjika. Waliotamka uchawi, wao ndio watakaotegwa na huo uganga na uchawi wao. Wewe utapita mbele yao, utaanguka, utaona wakianguka mkono wa kuume, mkono wako wa kushoto 10,000 na mkono wa kuume makumi. Hakuna ubaya utakupata. Ngoja nikuonyeshe. Israeli wa leo tunaambiwa jifunzeni kwa mtini. Tunaambiwa mwangalieni yule, jifunzeni leo. Sasa macho yangu yanaangalia pale kila siku. Haleluya. Israeli amezungukwa na wenye silaha. Wanarusha silaha zao usiku na mchana. Sema amen, amen. Wana makombora yaendayo kasi, wanaleta makombora yanayokwenda na drone, ndege zisizo na abiria. Alafu wanatumia vyombo vya habari. Kila television duniani inamsema Mwisraeli vibaya. Haleluya. Kila vyombo vya mitandao ya kijamii vinaonyesha Mwisraeli ni mbaya. Vikao vya Umoja wa Mataifa, vikao vya Umoja wa Nchi za Ulaya, vikao vya OU Afrika, za Umoja wa Nchi za Afrika, vikao vya mataifa mbalimbali wanazungumza Israel, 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 Israel ni mbaya. Haleluya. Namba moja, aim yao wamuondoe kwenye ardhi aliyonayo, wamnyang'anye Yerusalemu, wamuondoe kabisa asiwepo duniani. Na mimi nataka nikwambie hivi, Israel naye ameamka, Ameshatambua ninaye Mungu katikati ya nchi hii aliyetubarikia katika baraka zote za ufalme, za dunia hii, za utawala. Saa hii na wao wameamua kujibu mapigo. Wakiarusha makombora kwa juu, wanayashikia huko juu kwa juu. Wakiarusha maneno kwenye televisheni, Israeli wanaongeza hatua, wanaingia Gaza. Hawaingii tu Gaza, wanaenda Lebanoni. Hawaingii Lebanoni, wataenda na Syria. Hawaendi tu Syria peke yake, wataenda Iraq. Hawaendi Iraq peke yake, wataenda na Iran. Hawaendi Iran peke yake, wataenda mpaka mahali ambapo yoyote aliye adui atashughulikiwa. Na mimi nataka nikwambie, ndio miguu yangu ilivyo, ndio miguu yako ilivyo. Wakiamka asubuhi, wakitangulia mbele yako, na sisi tutawafuatilia. Tutaenda kutengua mabomu yao, tutatengua silaha zao, tutaharibu nguvu zao. Piga kelele, sema amen. Anavyoshinda Israeli ndivyo ninavyoshinda na mimi katika maisha yangu. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie ushindi ni wangu. Sema ninawafuata walio wa juu, ninawafuata walio kwenye maandaki, na hata penya hata mmoja. Haleluya. Sijui kama kanisa linaona ushindi wao. Sijui kama kuna Mkristo anaona ushindi katika maisha yake. Mimi naona ushindi katika kanisa, sema amen. Ninaona ushindi kwenye kanisa, sema amen. Naliona kanisa la Bwana linazidi kuinuka zaidi. Naliona kanisa la Bwana linazidi kuimarika zaidi. Naliona kanisa la Bwana linazidi kutiwa nguvu zaidi, ili maadui wanapoongezeka kulia au kushoto, Bwana atawafuatilia na hakuna hata mmoja atakayepona. Sema yeye. Ngoja nikwambie, Israeli kanchi kadogo na majamaa wanaomzunguka ukiwaangalia, kwanza ngoja niwaambie inavyonisikitisha mimi. Na nisikitishwa sana, hasa na nyinyi makabila wa Afrika. Mnaniuzi mno. Kwa sababu Afrika ni nchi pekee iliyopewa na Mungu kwa watu weusi. Hakuna ardhi nzuri dunia hii yenye rutuba, yenye maji, mito, milima, bahari, maziwa, madini ya kila aina kama Afrika. Haleluya. Sema amen, amen. Niliwaona Waafrika wakishikamana miaka nyuma vizuri. Wakasema hapana, kuna mtu aitwaye Kaburu ameingilia nchi hii akaimiliki. Tushikamane, tupambane mpaka Kaburu asiwe na utawala. Nikafurahi sana. Waafrika wakajitetea. Kaburu alikuwa anasema ardhi hii Mwafrika asifike pale, Mwafrika asiingie pale. Leo hii Waafrika wameshikamana wakamshinda Kaburu. Lakini nimeshindwa kuwaelewa Waafrika upande mmoja. Wengine wamebaki katika asili ya unafiki. Afrika Kaskazini, Misri ilikuwa ni ya mtu mweusi. Libya ni ya mtu mweusi. Sudani ya mtu mweusi. Morocco ya mtu mweusi. Tunisia ya mtu mweusi. Lakini mtu mweusi wa leo hawezi kuzungumza ile ardhi ni ya kwake. Na wale waliochukua ile hizi hawajiiti wa Afrika, wanajiita Waarabu. Sasa wamechukua nusu ya Afrika na hakuna anayeongea. Mwisraeli anayepigania udongo kake kwa miaka 3000 amekuwepo pale. Watu wanasema Mwisraeli amevamia nchi ya watu. Wale waliovamia Afrika wamechukua nusu ya Afrika, hamuongei, alafu mnafungua mdomo mnazungumza juu ya Israeli ambaye ni peke yake katika Mashariki ya Kati, ambayo nchi yake haijaguswa. Hawataki, walishawahi kuchukua. Israeli kapigana, amewaondoa waliochukua Jerusalemu, amewaondoa waliochukua nchi ya Israeli. Sasa nchi yake imestawi. Watu wanasema Mwisraeli ni mlowezi, Mwisraeli ni mvamizi, Mwisraeli ni mtesi. Nani anakuambia mtesi? Aliyepigania haki yake. Mbona usemi Mwafrika Kusini ni mbaya alipopigania makaburi wakaondoka? Na mimi natamani iwe hivi. Piga kelele, sema hakuna atakayechukua haki yangu. Ongeza sauti, sema walikuja mwanzo kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Na nakuhakikishia na kuthibitishia, Israeli haondoi mguu mmoja katika ardhi yake. Haondoi mguu mmoja. Watu wanasema ataondoka kutoka mtoni Jordan mpaka Mediterranean. Haondoi. Na nataka nikuthibitishie, watavuka Jordan.
Nataka nikuthibitishie, watavuka, watavuka, watavuka milima ya Golan, wataingia mpaka kwenye mahali ambapo Abrahamu aliambiwa, nyanyua macho yako, tazama pale jicho lako litakapoangukia, hapo nimekupa kuwa urithi wako na uzao wako milele. Nataka nikuthibitishie, miaka sio mirefu tuko hapa duniani, wengine wenu tutakuwepo hapa, tutayaona haya yanatukia. Israeli watakapopanua teritori yao, watapandisha hatua, wataenda mpaka kwenye mto Frati walipoambiwa hapo ndipo mwisho wako. Ukitaka kujua Masia anakuja. Haleluya. Kristo anakuja. Amen. Kristo anakuja. Ili kulitimiza hilo andiko, anakuja. Sema amen, amen. Na ataweka makao yake Yerusalemu. Na atakaa pale, Biblia inasema ni mji wa mfalme mkuu. Naye atakaa pale kwa miaka 1000 akitawala mataifa. Amen. Sema amen. Sasa wanaochukia wachukie, lakini ndivyo Masia atakaa Yerusalemu. Kwa taarifa yako, mpinga Kristo alishashika Yerusalemu kwa miaka zaidi ya 1000. Na mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye anafahamu. Amekaa Jerusalem for over 1000 years. Sasa imefika mahali hawaruhusiwi kutawala Jerusalem. Roman Empire ilikaa Jerusalem kwa zaidi ya miaka 1000. Nao wameondolewa, na mpinga Kristo yule mnyama akajenga lile hekalu pale juu ya eneo la mahali patakatifu, naye ameondolewa. Sasa hivi Israeli wamepandisha bendera. Sasa hivi Israeli watajenga hekalu. Sasa hivi Israeli watapenda, watatawala, watatawala, watatawala pamoja na Kristo. Soon, very soon, Yesu atakanyaga udongo wa Yerusalemu, atakanyaga mlima wa Mzeituni, naye ataweka makao duniani kwa miaka 1000. Wanaokataa wakatae, wanaopinga wapinge, lakini kwa macho wataona. Wataona. Mimi ninaangalia kinachonenwa, ninakihubiri hicho. Kile ambacho hakijanenwa sina shida nacho. Haleluya. Haleluya. Na kama watu wanapinga, kapeleke bunduki yako Yerusalemu, jaribu kuwaondoa. Utajua ya kwamba Bwana ni Bwana wa majeshi. Bwana ndilo jina lake. Yeye alindaye Yerusalemu asinzii wala halali. Yeye siku zote anasema niko pamoja nao. Wewe waangalie wale nyayo zao zitakapokanyaga, Bwana amesema nimewapa maeneo hayo. Utawaangalia hawataondoka hapo tena. Kuna Wakristo pia hawafurahii kusikia Israeli wanashinda. Na ukimwona Mkristo anafurahii, ujue sio mwenzetu, sio Mkristo huyo. Sikiliza vizuri, naongea na mpaka watu kwenye media. Ukimsikia Mkristo hafurahii Israeli anashinda, Israeli anashinda, huyo sio Mkristo. Walikuja kwetu lakini hawakutoka kwetu. Ukimwona Mkristo anashinda, akitangaza Israeli ni mshindi, ujue huyo anatokana na sisi, ni mzao wa Abrahamu, uliotokana na Abrahamu, ambayo Kristo alikuja kuwatafuta walipotawanywa kwenye mataifa ya dunia, naye akawakuta akawaokoa. Wana sura ya Kichaga, wana sura ya Kimasai, wana sura ya Kingoni, wana sura ya Kinyakyusa, wana sura ya Kitanzania. Wakaokoka, wakamkubali Masia, wakajua wao ni wazao wa Abrahamu na Kristo ndio mwokozi wao. Watasimama na uzao wa Abrahamu, watasimama na Israeli, watasimama na taifa Mungu alilolichagua, watasimama na wale Bwana aliowabarikia. Sema amen. Wanaopinga, nakwambia hivi, sikiliza maneno yangu, wako kwenye media wanapinga, wapinge, lakini wewe ukishawaona sio wenzetu. Sema amen, amen. Na umtie moyo, mwambie beba bunduki, beba zana, nenda kapambane, waondoe Israeli kama utaweza. Usiwatukane, watie moyo, waambie fanya hivi, usijali, tafuta nauli, nenda kawasaidia Hamas. Nenda kasaidia Hezbollah, nenda kasaidia Houthi, nenda pigana Israeli wafutwe juu ya nchi, nenda kama tarudi. Kuna kipindi cha unabii kutimia. Huu ndio wakati. Haleluya. Ninachofurahishwa, huu ndio wakati ninaona mambo makuu ya unabii yaliyobeba historia nzima ya dunia tangu ilipokuwa imeumbwa mpaka mahali hukumu inakwenda kuonekana duniani. Na niko kwenye kizazi cha kuyaona yale yote manabii walitazama, walitabiri, Wakingojea siku zipi na nyakati zipi, hawakuziweza kuzifikia. Leo mimi nimezifikia nyakati hizi za mwisho. Haleluya. Nimezifikia. Ninaona raha, ninaona fahari, ninaona heshima. Nimezifikia siku za kuona ukweli, uhalisia wa unabii kwa macho yangu. Sio ushabiki wa taifa, sio ushabiki wa Israeli Hezbollah wakipigana, ni ushabiki wa unabii ukitimia. Basi. Ninafurahi na nitaihubiri hiyo. Yesu mwenyewe anasema kwa mtini mkiona umechipua tambueni na kujua kwamba majira ya mavuno yamefika. Sasa utaniambia ninyamaze? Utaniambia nifunge macho? Utaniambia nilale usingizi wakati ninayaona yanayotokea? Haleluya. Kama alivyo Israeli mwilini, ndivyo alivyo Israeli rohoni. Anayekuja kinyume na wewe hawatafanikiwa, hawatainua silaha wakafanikiwa. Kila silaha wanayotengeneza Mungu ameshatengeneza ya kupungua, ya kuharibu. Kila maneno wanayokutamkia Mungu ameshatengeneza silaha ya kupangua maneno yao. Hawakuwezi, hawatakuweza na hawatainuka wakakushinda tena. Haleluya. Amen. Tingisha huko mbali na jirani yako. Mwambie jirani amka. Wangapi wananisikiliza hapa? Muko na mimi hapa? Sikiliza vizuri. Jivunie fahari. Aliyekuokoa ni Mungu wa Israeli. Full stop. Na sio Mungu mmoja na wengine. No. Usiniletee imani zenu zingine za kusema Mungu ni mmoja, hata na wale wengine nao, na sisi ni Mungu mmoja, ni Mungu ni yule yule. Yupi? Mwambie yule anayekuambia Mungu mmoja, unamwamini Yesu ni Mungu? Akikataa mwambie wewe pembeni. Halo? Mgeukie jirani yako mwambie Mungu mmoja yupi? Umemuona huyo mmoja? Unawezaje kuwa na ujasiri ukasema Mungu ni mmoja na wakati hujamuona huyo mmoja? Halo? Hakuna aliyemuona Mungu wakati akaishi. Huyo mmoja unamsema mmoja mmoja yuko wapi? Tuonyeshe umemwona. Mimi nikikwambia Mungu ni mmoja naye muamini nimemuona. Ukiniambia nimemwonea wapi, nitakupa maandiko kwa haraka. Walikuja watu wanne wamebeba mtu aliyepooza, na walipojua yuko nyumbani wakataka kuingia, wakashindwa kumwingiza kwa sababu ya makutano. Naye wakaona haiwezekani, wakabomoa dari, wakamteremsha yule aliyelalia. Na Yesu alipomwona yule mgonjwa aliyeteremshwa na godoro, akamwambia, mwanangu, imani yako, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Waliokuwa wanasema Mungu ni mmoja wakawepo pale. Nani huyu awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja? Ndiye Mungu. Huyu anakufuru. Huyo mmoja wanauliza yuko wapi? Unayesema mnamuona, mnamwamini, yuko wapi? Anakuja anasema mwanangu umesamehewa. Wanasema moyoni anakufuru. Sasa huyo mmoja hawamuoni hapo. Halo. Akaambia sasa mpate kujua ugonjwa na dhambi kwangu ni vyepesi. Haleluya. Ugonjwa na dhambi kwangu. Akamwambia aliyekuwa amepooza, inuka, jitwike godoro, nenda nyumbani. Waliokuwa wanasema anakufuru wakabaki wakiduaa. Namna hii hatujapata kuona. Sasa sisi tunamzungumza yule pale anayeweza kuonekana, Yesu. Sema amen, amen. Biblia inasema na uungu wa Mungu ulikuwa umekaa ndani yake katika uwezo, mamlaka na nguvu. Vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Anamwambia aliyepooza, umesamehewa dhambi zako. Hakuna awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu peke yake. Yuko wapi? Anasema mpate kujua sasa mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi. Haleluya. Watu wa dini walichanganyikiwa, na mimi nataka nikwambie, wakimsema mmoja, wewe waambie ndio mimi nimemwona huyo mmoja, wewe wa kwako huyo mmoja yuko wapi? Ngoja niwaambie kitu jamani, sikilizeni vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukishasema Mungu haonekani, maana yake umemwondoa kwenye namba. Tunaenda sawa sawa? Maana umemweka Mungu kwenye zero, hamna kitu.
Lakini ukishasema tu ni mmoja, maana yake ameonekana. Halo? Huwezi ukahesabu kitu kioni. Unakihesabu kile unakishika. Anasema Yohana, kwa habari ya lile neno la uzima tulilohubiriwa, tulilolisikia, tukalishika, tukakaa nalo, tukala nalo. Yesu huyo mmoja tulioambiwa haonekani, tumekaa naye. Haleluya. Na mimi nataka utoke hapa, Mungu wako unayemsema unayemuona ni Kristo, ametokea kwenye mwili, amesharudi, ameenda kukaa kwenye kiti chake cha enzi, atakuja tena duniani, atakwenda kuleta hukumu juu ya dunia. Wote walio na ile chapa ya yule mnyama na namba 666 ya yule mnyama itakapoanza kutenda kazi, waliopigwa huo muhuri watakwenda kupulizwa kwa pumzi ya kinywa chake. Hawatakuwa. Nabii wa uongo na mpinga Kristo, sio kwa bunduki, kwa pumzi, hawapo. Itakuwa ni zaidi ya bomu la nyuklia litakalofungua milima, ni kusambaratisha kila aliye na chapa yule mnyama. Alafu ngoja niwaambie kwa taarifa, Umoja wa Mataifa umeshapitisha tena, sio muda mrefu, kama wiki mbili imeiti au wiki moja, kikao. Ninayo video na nimetuma kwenye nyumba ya Abrahamu hapa. Najua amwangaliage, mnaangaliaga tu vitu vingine, labda Kiingereza kikupige chenga, lakini kwenye nyumba ya Abrahamu nimetuma hiyo video. Umoja wa Mataifa umepitisha kwa pamoja kuweka chip kwa kila mtu atakayekuwa hai, ili waweze kujua raia wa dunia ni nani. Sio raia wa Tanzania, the citizen of the world, ili kutengeneza mfumo wa kila raia wa dunia aweze kutawaliwa, si ajitawale. Na hiyo imeshapitishwa na Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambaye ni mmoja katika watu ambao ni pembe ndogo iliyosimama duniani katika zile pembe alizoziona Daniel na kitabu cha Ufunuo, itakayoinuka ili kuleta utawala wa Antichrist duniani. Sasa wameshapitisha, inaweza ikaanza soon, very soon, kulazimisha mataifa ya dunia. Na kwa taarifa yako, viongozi, mabalozi wote wa Umoja wa Mataifa wanaotumwa na nchi zao wamesha sign na wamepiga makofi. Maana yake hamtakwenda kukataa Tanzania. Ikiingizwa hapa itaingizwa kama coronavirus, na mkubaliane kuvaa barakoa, mukae ndani, mujifungie ndani na msisalimiane kwa mikono, muoshe mikono yenu kwa dawa ya sanitizer, kwa sababu corona inaua. Si kwamba corona ilikuja kama Mungu ameleta, walitengeneza waangalie dunia wanawezaje wakaimiliki. Wakaleta na chanjo, wakasema itawasaidia. Mtu asiyetaka chanjo kazi serikalini hana. Mheshimiwa Magufuli alipambana na wao peke yake, na sijui kama kuna mtu ataweza kupambana na kinachokuja tena. Hiki kinachokuja sidhani, maana sasa ni kwenye final touch ya Antichrist aingie atawale dunia. Kabla hawajafanya kwa lazima, kanisa linanyakuliwa. Hiyo ndio kwa taarifa yako. Kabla hawajaleta wewe na mimi tuingie, hatuwezi kuuza wala kununua, lazima kanisa linyakuliwe. Kwenye hilo eneo, wale watakaobaki kazi kwao. Jipeleleze kama utabaki, jijue sasa utakapopambana na mpinga Kristo. Imepitishwa I think 2 weeks ago. Ninayo video nimetuma nyumba ya Abraham ya hapa. Wale wenye smartphone kaangalie kama huko kwenye nyumba ya Abraham. Hiyo video nimeshaingiza humo. Na watu wameshangilia, na balozi wenu wa kule Umoja wa Mataifa ameshangilia na amesha sign. Nchi 195 wamesign. Sasa hiyo chip kazi yake kuingizwa ndani ya mwili ni kwenda kuingia kwenye eneo linaitwa nafsi. Walivyo wataalamu wanaingiza hicho kitu kinaenda kwenye eneo la nafsi linalokaa ndani ya roho na mwili, ili kumpa mtu ile asili ya kukua Mimi nimekosea, namwomba Mungu anisamehe. Wanaenda kwenye hilo eneo, kwenye ile eneo la kusema oh, ili sio jambo zuri kulifanya. Lile eneo wanaliondoa. Wanasema ngoja niende kumwabudu Mungu, wanaliondoa. Lile eneo wanasema ngoja nichukue kitabu cha tenzi niimbe, linaondolewa. Wanadamu watakuwa kama wanyama. Eneo la nafsi yao ili iweze kutubu haitakuwepo. Ndio maana maandiko yanasema wote waliopigwa chapa, walio katika utawala wa mpinga Kristo, hawataweza kutubia dhambi zao. Hawataweza. Biblia inasema bali watanena makufuru. Sasa ikishafika hivyo na imeshapitishwa Umoja wa Mataifa, uniambie unabii hautimii, nikiona nitakushangaa. Ugonjwa wa coronavirus uliandaliwa miaka 10 kabla hujatokea. Nafikiri miaka 15 kabla hujatokea. Wazungu waliogundua hiyo kitu wakaenda wakatengeneza sinema ya coronavirus. Inaitwa Contagion, unasema nini? Contagion. Yaani ilianzia huko huko China, ikaingia Bangkok, ikateremka ikawa all over the world. Watu wanakufa kama nini? Sinema imetembea miaka 10, hakuna aliyefungua macho. Hakuna. Na jamaa waliongea, wakina Obama waliongea, wakina Bill Gates waliongea, wakuu wa madunia waliongea, Umoja wa Mataifa waliongea miaka 10 kabla. Sasa wameongea tena, wameongea tena, lakini hakuna mtu anajiweka macho. Jiulize swali, uko tayari? Hebu tusimame wote, kila mmoja asimame. Natamani iwe hivi, utatoka hapa mshindi. Sema amen, amen. Hebu sema ni mshindi siku zote. Sema sintarudi nyuma, sintanyang'anywa haki yangu, mimi nitafanya lolote Kristo alichokiweka ndani yangu. Sintakata tamaa, hawataniweza. Najua parapanda italia, na siku ile nitabadilishwa, nitamlaki Bwana wangu mawinguni. Hiyo nina hakika. Ongeza sauti, sema nina hakika. Amen. Inamisha kichwa chako, waza mawazo mawili matatu. Are you ready? Kama hautanyakuliwa au utanyakuliwa. Nimesema tena, usiogope kelele za midomo ya watu. Inawezekana ni ndoto zao, azinitishe. Nitasimamia imani nilionayo, nitasimamia kweli nilionayo. Ukiwa umeinamisha kichwa, sema Bwana Yesu, nitie mafuta zaidi, niongezee zaidi, tena na tena katika siku hizi, sio tu kwa ajili ya kusema na kwa ajili ya kutenda pia, bila uoga wowote. Sintamwogopa mwanadamu, wala serikali ya dunia hii haitaniondolea ule wokovu niliopata, imani nilionayo. Asante Yesu, umeniweka kuwa mshindi ili nitawale pamoja na wewe. Kuanzia sasa, kila kinachonizunguka kitanisikia, kitanitii, hakitaniogopesha, maana wewe uliye ndani yangu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Umenitia mafuta kichwani mwangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema wako na fadhili zako zinanifuata siku zote, nami nitakaa nyumbani mwako hata milele. Hebu ukiwa umeinamisha kichwa, sema maneno mawili matatu na Mungu. Fungua tu kinywa chako mwenyewe, zungumza maneno unayoweza. Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu. Zungumza na Mungu.
Amen. Na Yesu, asante kwa sababu ya jambo hili tumelisikia. Natengeneza habari ya ufalme wako ndani ya watu hawa, hautatikisika. Hata wanapotoka hapa watatoka wakitawala na kumiliki malango ya adui zao, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Unaweza kukaa chini kwa dakika moja tupate tangazo mawili matatu.